Visima vyetu vikubwa ambavyo ndio vinasambaza huduma maji kwa maeneo ya Chunga yenyewe, Fuoni pamoja na maeneo jirani. Kwa jana tumepata taarifa hizo baada ya kutokea hitilafu ile ya kutokea upepo pamoja na mvua, lakini pia hitilafu mbalimbali zimejitokeza kutokana na upepo huo. Tumeweza kuona kibanda chetu kile kimeweza kuzuruka, lakini pia kuna baadhi ya nguzo za umeme zimeweza kuanguka. Kwa mantiki hiyo tu moja kwa moja huduma ya umeme imesita. Na kama tunavyojua kwamba ili maji yaweze kutoka katika visima vyetu vinahitaji nishati ya umeme, na hatimaye umeme umezimika mpaka sasa hivi. Kwa hivyo bado tuna kadhia kubwa ya kukosa huduma ya maji toka jana na leo, lakini kwa kufahamu hilo, jitihada mbalimbali tunaweza kuzichukua, hususan kuweza kuwasiliana na wenzetu wa ZECO kuhakikisha kwamba huduma hii wanairejesha kwa muda mwafaka zaidi. Tushukuru pia na wenzetu wamechukua jitihada hizo, jana wamekuja kufanya survey zao na wameona athari gani imejitokeza, lakini kwa kibinadamu tutazidi na sisi kuwakumbusha. Hata leo nimeshaanza kuongea na afisa uhusiano kutoka kule ili kuweza kuona kwa haraka zipi ambazo watazichukua kuhakikisha kwamba huduma hii inarejea kwa muda mwepesi zaidi. Tukumbuke ya kwamba na tuwakumbushe pia wenzetu ishakuwa kali pia kwamba huduma hii kurejea kwa haraka itatusaidia, kwa sababu tukumbuke kwamba kipindi hiki sasa hivi tuna janga hilo la maradhi haya ya corona, na kama tunavyoshauriwa na watu wa afya tuweze kunawa mara kwa mara sana. Sasa huduma hii kusita siku ya kwanza, pili, ya tatu kidogo itatuletea shida. Kwa hivyo tuombe sana mashirikiano ya ndugu zetu wa ZECO kwa pamoja yetu sana usiku na mchana kuhakikisha kwamba huduma ya umeme inarejea, lakini pia na maji yarejea kwa muda mwepesi zaidi, ili wananchi waweze kupata huduma hiyo na matumizi mengine ya kiusalama na afya zao yaweze kuimarika zaidi. Tunashukuru sana wananchi kwa uvumilivu huu, lakini pia niwaombe wana subra, huku jitihada mbalimbali zikichukuliwa kuhakikisha kwamba huduma hii itarejea kwa muda mfupi zaidi. Tunashukuru sana.